Tofauti ambacho ndugu zetu hivi wanafanya kama kina Gabo, kina Duma katika movies yako.
Utofauti upo kwa sababu unajua sanaa pia nayo inatembea kama maisha yanavyoenda. Kwa hiyo kuna zile zilikuwa ni karne za zamani, naweza nikasema zama za kale, na sasa hivi ni zama mpya. Kwa hiyo lazima kila muda unapofika mkimbizane na ile nani hali ambayo ipo yani. Ya, kwa hiyo kuna utofauti upo kidogo katika hata utendaji wa kazi, hata ufanyaji wa kazi, kwa sababu maisha sasa hivi ya kidijitali naweza nikasema. Kwa hiyo na zamani tulikuwa tunafanya kazi lakini kulikuwa sio vile kama ilivyo sasa hivi. Ya.
Ukimya wako unatokana na utofauti katika Bongo Movie zetu ama wewe ikoje?
Eh?
Ukimya wako unasababishwa na nini? Ni utofauti huu au vipi?
Hapana, wala sio tofauti. Yaani ukimya wangu ni kwamba unajua unapocheza kwa muda mrefu na ukiwa kama mimi hivi, yani nimefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo niliamua kukaa nyuma ya kamera ili niweze kutoa vipaji vipya vingine na watu wazidi kucheza. Kusema kwamba nimeacha kazi ya sanaa ni uongo, kwa sababu mimi ni producer. Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa mara nyingi saa nyingine nakuwa nyuma ya kamera, lakini mambo mengine yote yanaendelea.
Ni kama vipaji gani ambapo sasa ushavitoa, umeshika mkono, umeweka katika game kama kina nani?
Yaani kuanza kutaja mmoja mmoja inakuwa ni no, yani ni wengi, lakini ukianza kuja mtu ni kama unamnani, lakini naweza nikakwambia kwamba kwenye sanaa nipo na siwezi kutoka.
Inaweza kusaidia pia, inaweza kusaidia.
Yeah.
Sawa. Kipindi kile kulikuwa na beef kama ambao sasa hivi zipo za kina Gabo, kina Duma, enzi zenu nyie kipindi kile.
Kipindi kile kulikuwa hamna bifu za hivi, kwa sababu unajua bifu inapokuja mtu mpaka ugombane na mtu kuna sababu, lakini mtu mwingine unaweza kugombana tu na mtu pasipokuwa na sababu, au sababu ambazo ni za kitoto naweza nikaita, kwa sababu kama mtu hamuingiliani katika kazi zenu, hamuingiliani maisha yenu, mnagombana nini? Yaani mimi naona kuna vitu vingine vinakuwa tu katika watu wawili wanapogombana, mmoja wapo anakuwa akili yake haijakomaa au anahitaji kutoka kupitia mgongo wa mwenzie.
Upo katika movie kwa muda mrefu sana. Sasa hivi kuna mfumo unaitwa pay per view katika kuuza kazi zetu za Bongo Movie, au sio bwana? Unadhani mfumo huu wa pay per view utasaidia kweli kwa ndugu zetu katika kufanikisha sanaa hii?
Ya, itachangia kwa sababu kwanza itakuwa hamna wizi, tutatoa wale ambao wanaiba kazi zetu, kwa sababu leo unaweza ukatoa movie leo lakini ikawa imeshasambaa mjini kote, watu wamenani. Kwa hiyo ina maana kwamba ikiwa hivyo mtu analipia anaona, yani sidhani kama sisi tutaibiwa, tutanyonyeka. Kwa hata sisi tutapata haki yetu ya msingi vizuri kabisa na sanaa itakuwa. Kwa sababu leo utaona msanii mkubwa lakini anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nyingi, lakini anavyo, yani kipato chake kinakuwa hakiendani na ile kazi ambayo anaifanya, haiendani na jina lake. Lakini ikiwa hivyo ina maana pale, ina maana kwamba ni nipe nikupe. Sidhani kama tutaibiwa kazi zetu. Yeah.
Na kwa upande wako ile kampuni yako mlikuwa mna share assets na Ray ama iko vipi?
Ya, ile ni kampuni ambayo iko shared yani. Ya, ni shared ya Ray na JOHARI.
Ambayo inaendelea mpaka leo.
Haiwezi kufa leo wala kesho. Tutakufa sisi wamiliki wa kampuni ya RJ, lakini RJ itabaki. Ya, asante.
Cha mwisho kwa mashabiki zako sasa hivi. Cha mwisho kwa mashabiki zako. Unawaambia nini mashabiki wa Johari, wanaokufuatilia, chochote cha mwisho?
Kwa kweli mimi ninachoambia mashabiki zangu kwamba waendelee kuangalia kazi zetu, watupe support, watukosoe inapotakiwa kukosolewa, na pia watupe moyo, sio kila siku kutuvunja moyo. Sawa, sisi ni binadamu, kuna vibaya tunafanya, lakini pia tuna mazuri tunafanya.